Ujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Karibu katika kipindi chetu cha leo cha H-Express, na tunashukuru kwamba tumefaulu pamoja nawe, na sasa tuko katika mwezi wa Februari na tunakupa kongole kwa ajili ya kupitia mwezi wa Januari. Sasa tuko ndani ya Februari, na wengi kule nje watakwambia ni kama mwaka sasa umeanza kwenda. Unajua wengi wanasema tukimaliza Januari, 2019 sasa imeisha, tunaangalia 2020. Karibu sana katika kipindi chetu katika mwezi huu, na siko peke yangu katika kipindi hichi, kama kawaida, wanasema kama kawaida kama dawa. Tuko hapa na mzee wetu, mshauri ambaye nitazidi tu kumweleza kwa ufasaha zaidi kwamba ni mtu mwenye tajriba katika hizi kazi na pia ni mtu ambaye ana wosia mzuri kuhusiana na masuala haya ambayo tunaongelea. Mwalimu wetu, mzee David Omandi, msalimie mtazamaji.
Bwana asifiwe watazamaji. Yesu anawapenda.
Asante. Na mimi nawasalimu kwamba hamjambo popote mlipo, na mimi ni mwelekezi najulikana kama ama wanakwetu wananiita Tabnacha Oduor. Kama umekuwa pamoja nasi mtazamaji, tunazidi kukuhimiza kwamba uweze kuwa muhusika katika kipindi hichi. Tuna jumbe fupi ambazo unaweza kutuandikia katika simu namba ambayo unaiona katika runinga yako ikipenyeza wakati huu. Basi tuma ujumbe pale kama una swali lolote ambalo ungependa tuweze kulichangamkia. Tuko na mshauri ambaye amekubuhu katika hizi kazi na ataweza kutupatia majibu, na tunashukuru kwamba Mungu pia atatupa uwezo zaidi wa kuweza kupambanua maneno haya ambayo tunakumbana nayo. Mwalimu, leo tunaingia katika kipengele kingine kwamba tumeangalia kuhusiana na masaibu ama changamoto za miaka ya kati. Tumeweza kuelezana, lakini kubwa tumetoka nacho kwamba tuweze kujificha ndani ya Kristo katika majuma hayo ambayo tumeweza kuongelea na tutaweza kushinda kipindi hicho. Lakini leo tunaingia katika swala lingine kwamba tunapotoka katika maisha ama changamoto za miaka hiyo ya kati tunaenda wapi?
Asante. Unajua kipindi hiki tulipokianza ni kwamba tunajenga vile watu wanakuwa.
Ni uzee, yani kuzeeka.
E, uzee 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 unakujaje?
Ndio mada kubwa hiyo.
Ndio mada kubwa. Nataka watu waanze kushika. Unaposaliwa unakuwa mtoto, unakuwa mtoto mkubwa, unakuja adolescence, unakuwa young adult, unakuja unaoa, hasa umekuwa mtu wa familia, alafu ukifika 35 years midlife crisis ndio hiyo.
Kuwa mzazi.
Ukifika 55 years inaisha, na inapoisha miaka ya wafanyikazi Kenya hapa ilikuwa inasema ya kwamba ukifika 55 unastaafu.
Ndio.
Na mimi nimekuwa mmoja kati ya wale ambao wamefanya kazi katika serikali yetu ya Kenya.
Katika serikali ya Kenya ndio.
Ninapopata ile karatasi ya kukuonyesha ya kwamba mshahara yako imetumika hivi, payslip.
Ndio. Payslip ile.
Kuna wakati ambao walikuwa wanaandika miaka ya mtu
Wakati ambapo yani unakumbushwa katika ile payslip.
katika payslip. Unapoangalia huko chini wamekwambia miaka yako ni, ili waanze kukumbusha kwamba you are nearing, you are nearing, you are nearing miaka ya retirement.
Fanya fanya jambo. Kweli.
Sasa 55 na hizo furugu zote ambao tumezungumzia, miaka ya retirement ndio hiyo.
Kweli.
Watu wengi walikuwa wanawacha kazi katika miaka 55, ijapokuwa serikali yetu iligeuza siku hizi mtu anaretire na miaka 60.
Kweli.
Now kujipanga ndio ufike miaka ya kustaafu, ndio tunazungumzia sasa
Ndio. Asante. Kwa hivyo sasa tumetoka katika kipindi kile cha miaka ya kati.
kipindi mid ya
Sasa tunaingia kwamba sasa anza kujipanga mjomba, kwamba tunaingia katika miaka ya kustaafu.
ya kustaafu ya
Na umeeleza vizuri kwamba katika taifa letu ama Jamhuri ya Kenya, Rais mstaafu Mwai Kibaki aliwaongezea miaka 5. Sasa angalau si 55 kama
Kama ya ilivyokuwa.
ilivyokuwa awali. Sasa katika hii miaka ya kustaafu ama kwanza hatuongelei kwamba umestaafu, tuko katika masuala ya kujipanga.
Kujipanga ya
Kujipanga, umestaafu, unaingia katika masuala ya kustaafu kwa sababu umepambana na miaka ya kati, umeweza kufaulu, sasa unajipanga.
ya
Je, katika huku kujipanga ama wakati ambapo unafanya hiyo transitioning ya kutoka katika ofisi na sasa uende utulie nyumba, mashambani, mali wewe utaamua, nadhani tutaongelea hilo kwa kina huku mbele.
ya.
Lakini je, kuna huwa ni experience nzuri ama ni experience mbaya?
Unajua iko mara mbili. Kuna watu ambao wanaweza kufurahia Ya kwamba wamefika miaka ya kustaafu.
Kweli. Nimekutana na wazee ambao wanasema Tabnacha, nimechoka, hata nataka iharakishwe niweze kwenda nyumbani kwa sababu nimechoka kukaa mjini.
Iharakishwe ili Asante. Kuna kitu ambayo tunaita mtazamo.
Ndio.
Mtazamo ya kuacha kazi kwa wengine ni mzuri na kwa wengine ni mbaya.
Ndio.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanakuwa disappointed ya kwamba they are going to retire.
Ndio.
Unasikia hisia zake, mawazo yake yanasumbuka, sasa hii retirement imekuja haraka namna gani? Sikutaka hichi kama sijafanya nini. Inategemea na mtazamo.
Ndio.
Unapoanza kujitayarisha kwa ajili ya retirement, ni mambo yapi ambayo unatakiwa ufanye ndio retirement isije ikawa mzigo kwako?
Ndio.
Hayo ndio tunataka tuzungumzie katika kipindi hiki, kwa sababu in actual sense watu wengi hushindwa kujipanga kwa ajili ya retirement.
Kweli. Ndio.
Kwa akili hauoni ya kwamba unazeeka. Ndio sababu ambao tulikuwa tunaongea katika vipindi vile ambavyo vimepita ya kwamba kuna watu ambao wanakataa ya kwamba wamezeeka, wanaenda wakifunika uzee, hawataki kukubali wamezeeka.
Wao ni wazee, ndio. Uzee.
Hawa retirement age itawafikia ghafla, nayo ikifikia ghafla ndio naona
Ndio hiyo itakuwa sasa, itakuwa kama kitu kibaya.
mtu anaiona from a negative eye, anasema sasa nitafanyaje? Pesa ambayo nilikuwa nimezoea kupata sasa ime. Hawa watu huwa wakai miaka mingi after retirement, wengi huwa wanaaga
Wanaaga kwa sababu ya ule msongo wa maisha.
msongo wa maisha kwa sababu hawakujitayarisha. Ndio sababu tunasema aging ina require kwamba uende ukijua where you are na ujipange kwa sababu ya yale ambayo yanayokuja.
Ndio.
Yeah.
Na mojawapo ni hili la kustaafu.
Yeah.
Kwa hivyo ukae ange kama mzee ama mama pale nyumbani, ujue kwamba kuna wakati utafika.
Asante.
Ili
Wakati mwingi tunapozungumzia kustaafu, kuna grupu nyingi ya watu ambao tumewacha nje.
Ndio.
Kuna watu ambao hawakuajiriwa kazi.
La, au sasa wanaingia wapi?
Asante, ndio nataka nizungumzie na wao.
Ya kweli.
Kustaafu ulenga wale ambao wako kazini, lakini pia nataka Wakenya wagundue ya kwamba kazi ni kazi.
Ndio.
Hata kama ulikuwa na kazi yako personal, ni kazi.
Ndio.
Miaka itaenda pamoja, mwili una react the same.
Ndio.
Yule anapotoka kazini, hata wakati wa retirement ukifika, mwili peke yake inakwambia kwamba in actual sense umechoka.
Ndio.
Tuseme kama ni biashara yako ulikuwa umepanga, umepakisha, miaka hiyo imefika, miaka 60 imefika, yule wa ofisi anatoka anakuja nyumbani.
Kweli. Ndio.
Do you know hata huyu wa duka hataki kukaa kwa duka, hataki, zinaanza kumchanganya, anataka watoto waje wamsaidie.
Pia hataki kwa sababu hesabu pia zinaanza kumchanganya.
Unaona biashara nyingi huharibika wakati huo, kwa sababu kazi ni kazi.
Ndio.
Ikiwa ni kazi yako, na wewe anza kupanga vile utakavyo staafu.
Kwa kustaafu.
Unaona vile naileta sasa, kila mtu anastaafu.
Naipata.
Mwenye kufanya biashara kubwa kubwa anza kujua kama miaka 60 ikifika, you are not supposed to be active kazini.
Ndio, ndio.
Unatakiwa ufanye mikakati ya upate nafasi, upate nafasi ya kurelax mwili wako na ufanye vitu vingine ambao sio kukaa kwa duka.
Utafute wale ambao watakusimamia sasa. Sio kazi na hesabu ngumu ngumu.
Yeah. Yeah.
Asante, nafurahi vile umeileta vizuri na ukaeleza hata makundi yale ambayo hayajaajiriwa.
Yeah.
Sasa tuingie ndani zaidi kwa sababu tumeongelea kuhusu kustaafu, tukaangalia kwamba inaweza kuwa jambo zuri, inaweza kuwa baya kama hujajipanga. Lakini sana nataka tuingie ndani kwa sababu sisi tunaongelea familia.
Asante.
Je, kwa wachumba ama wapenzi ama baba na mama pale nyumbani, ni vitu gani ambao wao wanafaa wazingatie wanapojipanga kwa ajili ya kustaafu?
Asante kwa sababu hili ni jambo mpya katika maisha ya familia ambao wameishi pamoja kwa muda mrefu, na miaka inapoanza kuja karibu, kuna mambo ambayo tunastahili ufanye ili kumtayarisha mwenzako ya kwamba kuna hili linakuja ambalo linahitaji tukae pamoja tuzungumze.
Ndio. Ndio.
Na kwa nini mzungumze? Kuna mageuzi makubwa sana yatafanyika kwa jinsi ambavyo mtaishi katika boma hilo.
Yatafanyika. Kweli.
Kama huyu bwana ama huyu mwanamke ambaye anayestaafu alikuwa analeta pesa nyingi kwa boma, akiacha kazi ni kama zile pesa zinafanya nini?
Ndio. Zinakatika.
Zinakatika. Akianza kulipwa pension, pension ni pesa kidogo compared na ile pesa ambayo ilikuwa inakuja kwa boma, meaning Maisha yenu yatageuka.
Ndio.
Now tutaishije?
Ndio.
Muweke mikakati mpya, muweke muanze kupanga ni wapi tutaenda kupumzikia baada ya kustaafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuko na nyumba mahali ambayo tunaishi. Kama mlikuwa mmeshanunua nyumba, naongea kuhusu wafanyikazi especially wale ambao wanaishi katika miji mikubwa.
Kweli.
Wengi wamenunua nyumba wakajenga na wanaishi hapo, wanatoka wakienda kazini. Kuna wengine ambao hawana nyumba nyumbani, reserve.
Kweli. Kweli.
Now katika hisia ya kila mmoja kati ya hawa watu wawili, retirement inawaasiria ya kwamba wanastahili kutoka mijini
Kwenda vijijini.
waende vijijini.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mjini hatuna ng'ombe, hatuna kuku, kwa sababu sheria za hapa haziruhusu tufuge ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Sasa mzee akifika miaka hiyo naye ndiye anataka kwenda aweke ng'ombe ya maziwa, aweke mbuzi, aweke kuku, aanze kuona anapata ile fresh air iko nyumbani, au anaenda kwa shamba kulima.
Kweli.
It's a change in the mind, anataka aende aone ile maisha ya nyumbani.
Kweli.
Now mipango ianze kufanywa hapa, njoo mkae chini.
Ndio.
Kwa lugha ya Kiingereza tunasema ya kwamba katika planning wajue ya kwamba lazima wa focus on these things ambayo tunaongea hapa. Watakuwa na new aims, mipango, malengo mapya.
Ndio. Malengo mapya.
Alafu watakuwa na new focus, watakuwa na division of duties.
Ndio.
Now that the man is retiring, akija kwa boma duties zake zitabadilika.
Ndio.
Huyu ni mtu alikuwa amezoea kufunga necktie na kuvaa suti, anaenda ofisini, anakaa kule, anatoa mambo. Akija nyumbani, mambo ya suti, mambo ya necktie inawekwa chini.
Inawekwa chini.
Sasa gumboots zinanunuliwa, zile nguo za shamba zinanunuliwa kabisa.
Anakuwa mkulima sasa.
Now utakuwa waanze kupanga, asante, waanze kupanga vile unavyokuja nyumbani, ni kazi ipi utakuwa unaifanya.
Mkulima number 1.
Unajua in marriage tulizungumzia kwamba kuna roles ambayo mume anafanya.
Ndio. Na hapo hapo tu katika nadhani pia utaongelea zaidi kwamba anapokuja nyumbani kuna kazi za kufanya tofauti na vile alikuwa anapiga masuti, sasa anavaa gumboot zile za shamba na kila kitu. Na pia kuna ule uwezekano kwamba jinsi tunajua miaka pia unaweza pata mzee ameenda retire wa kwanza, mama bado anashughulika kazini. Sasa kuna kazi zingine hapo, sijui sasa utaongelea zaidi kwa sababu saa ingine mzee utajipata peke yako pale nyumbani. Sasa wewe ndio utaanza kukarangiza ama utasubiri mama arudi?
Ndio nataka. Asante.
Endelea.
Unajua ile umeingia ndani kabisa. Unajua katika mambo ya ndoa wakati mwingi mume anaweza kuwa mbele na miaka 7.
Ndio.
Inaruhusiwa kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 7, hapo katikati mume awe mkubwa kwa miaka kuliko mke. Wanawake wanaerefuka haraka.
Ndio.
Lakini sasa mkiingia kazini, obviously your wife atabaki nyuma miaka 5, miaka 6, miaka 4, wewe utaretire mapema. Unajua ukisha retire mapema, mama atatoka kwa nyumba kuacha ukiwa wapi?
Kweli.
Kwa nyumba. Now utakuwa unafanya nini ukiwa umeketi kwa nyumba? Utakuwa unafanya nini?
Kweli.
Wale ambao hawajapanga vile tunaendelea kuongea hapa, utamkuta ya kwamba hana kitu ya kufanya, ni gazeti anafanya nini?
Ndio. Anasoma tu gazeti.
Anasoma gazeti chini ya mti, akimaliza gazeti sasa amemaliza kila kitu. Unajua anasoma every line.
Anasoma mpaka matangazo ya biashara.
Mpaka hata anajaza crossword. Yaani asante, anatafuta njia ya kumaliza wakati kwa sababu ako na a lot of time.
Sanduku zile zote anajaza sanduku. Time.
Now most people wanafikiria kwamba anapokuja retirement amepata leisure time ya kukaa chini ya mti, ku relax, akule mali yake
Sasa ni wakati wa tambarare, barizi. Sasa aitwe mla chake.
kabisa, pasipo kuelewa ya kwamba in actual sense very soon and very soon huyo mtu atakuja kuanza kuchoka na maisha ya kutofanya kitu.
Unajua, unanikumbusha kitu kimoja tu katika hali tu ya ujana. Tukiwa wadogo tulikuwa na haya matamanio. Unajua unakuwa unaona ni kama shule inakusinya, shule ya upili. Unasema ile siku nitamaliza shule, vile tunaraushwa asubuhi tusome, nitalala sana. Kwa hivyo shule inakuja inaisha. Wiki ya kwanza unalala kabisa.
Unalala. Ya pili
Wiki ya pili unalala, ya tatu unaanza kugundua kwamba hata hiyo sasa ndio unaanza kugundua kwamba Hata hiyo mattress ambayo ulikuwa unalalia hilo godoro ni kama lina miba miba, alikustiri tena.
unaanza kusaa kulala ni ugonjwa, ni ugonjwa.
Sasa unaanza kuamka kijana, unaanza kuchangamka. Ndio hapo unakuja kugundua kumbe niko na muda mwingi.
Kumbe kuwa na muda mwingi pasipo kufanya kitu ni ugonjwa tena.
Pasipofanya kitu ni ugonjwa pia.
Sasa katika kupanga miaka ya kustaafu, kumbuka ya kwamba kukaa bila kufanya anything ndio maisha ngumu zaidi.
Ndio.
Afadhali upange kuwa na kitu ambao utafanya wakati ambao utastaafu.
Unajishughulisha nacho.
Kuna wanawake wengi ambao wanakuwa so worried wanapoona mume anatoka mahali alikuwa anafanya kazi anakuja kuishi nyumbani.
Ndio. Kweli.
Maana mama kama hakufanya kazi, unajua kuna wale tunaita housewives.
Housewife amekubali kwamba yeye analea.
Yeye analinda boma. Housewives wanafanya kazi nzuri Tabnacha.
Na unajua mara nyingi nadhani pengine tu kumpa heko yule mama ambaye amejitolea kwamba ni mlezi. Unajua mara nyingi wanadhani si kazi.
Mlezi. Na wanadharauliwa na wanajidarau wanapoona wale wako kazini na wao wako nyumbani, wanahisi ya kwamba wao hawakufaulu katika maisha.
Lakini ni
Mama ambaye ni housewife wako nyumbani, hakuenda kufanya kazi nyingine, ni kulea watoto wake, kuwasomesha, amejenga tabia ya watoto kuwa na misingi mizuri.
Ile pia ni kazi. Amina.
Walifanya kazi nzuri, lakini wakati mwingine unajua wao huachwa nyumbani, alafu mume anaenda kufanya kazi nje.
Ndio.
Imefika miaka ya retirement. Nataka kuchoki your mind kidogo. Huyu mama akiwa nyumbani, manager wa nyumbani ni nani?
Ni mama.
Ni mama.
Anajua mali sukari iko na chumvi.
Anajua kila kitu, ndizi, shamba vile amemanage kila kitu, anajua ng'ombe nini, hata
Ndio. Anajua kuku nini huyu kuku tutamchinja Ijumaa.
sasa yeye ndiyo manager ya boma.
Kweli kweli.
Another manager is coming from office.
Yeye anamiliki mambo ya ofisi.
Yule wa ofisi anakuja nyumbani, na nyumbani mahali anakuja ni kwake.
Ndio. Tayari si kwamba nyumbani kuko vacant. Kuna manager pale.
Ndio hiyo. Sasa anakuja kuanza kumanage boma. Si mume amekuja na mama ni manager ambaye amemanage hiyo shamba for more than 30 to 40 years.
Ndio. Kweli.
Conflict inatokea. Mahali mama alikuwa amezoea kupata pesa ya kufanya nini, pesa ya kufanya nini. Mzee anakuja anasema sasa hii mali yangu sasa, hii chai, hii ndizi, hii nini.
Anakuja anakata hivyo.
Unaona ameanza kutawala. Analeta crisis kwa sababu hawakupanga kuhusu wataritaya kivipi, tutakapostaafu ukija utafanya nini?
Hawakupanga pamoja kustaafu. Wewe majukumu yako yatakuwa gani katika ile boma?
Yatakuwa unajua, ukija unamwambia mama, mimi nataka uendelee kuwa manager kwa boma, maana mimi nilikuwa na manage kule, mimi sijajua vile hapa mambo inafanya nini, hiyo ni planning.
Ndio. Inaendelea.
Sasa ndio nilikuwa nasema wanawake wengine huogopa ya kwamba sasa huyu mwanaume anakuja hapa, hii space ni kidogo bwana, unajua mimi nilikuwa nimetawala hapa, nakuja kunyang'anywa nini, kunyang'anywa mamlaka, nakuja kunyang'anywa fedha, mali nilikuwa nategemea mume akipata anaweka kwa mfuko anatembea.
Nakuja kwenye mamlaka.
Sasa kupanga kumbe ni jambo nzuri. Mkae chini na mke wako umwelezee ya kwamba mimi nimetangulia kuritaya, wewe utanifuata baada ya miezi hii ama baada ya miaka hii, tutaishi wapi? Ni wapi ambao tutasettle wakati ambao tutafika miaka ya retirement? Pasipo kuyaongea mambo haya, waje ifike tarehe ya retirement ifike, alafu uanze kuanza kuauthorize mke wako afanye vile mawazo yako yalivyo, ndio utakuja kugundua ya kwamba hukuwa na mke, uko na adui.
Ndio. Yanakupelekea ndio.
Mnaanza mfurutano. Tuende nyumbani kwa sababu maybe both of you have retired.
Ndio.
Tunafanya nini mjini?
Ndio.
Wacha tuwachie vijana nini?
Wacha wakae town.
Wakae town. Tuende nini? Reserve.
Twende reserve.
Mama anasema reserve ndio mimi siwezi kufanya nini? Kwenda.
Asante.
Mume anapinga kabisa, anasema no, lazima tuende. Na yule mwingine anasema siendi.
Asante. Nataka turudi hapo baada ya mapumziko mafupi, kwa sababu naona ni kama umeanza kuchemka. Nataka turudi hapo ili tuendelee kuongea kuhusu mada hii ambayo naiona kwamba inazidi kuwa nzuri. Tumetoka katika masaibu ya miaka ya kati, tumeingia kwamba sasa ni mipangilio ya kuingia katika maisha ya kustaafu, na nadhani umeanza kuona iwapo wewe ni mhusika ama uko katika haya mambo. Kwa hivyo mtazamaji, popote ulipo, tunazidi kukuhimiza pia kwamba unataka kuwa mhusika katika kipindi hichi. Unajua kwamba si rahisi kwamba tuje wote hapa tukae, kwa sababu nafasi na hata wengine hamna Hamna muda wa kuweza kupata wa kuweza kuja kukaa pamoja nasi katika vikao hivi. Lakini wewe unatizama katika runinga, iwapo uko katika sitting room, uko pale katika bedroom pamoja na mchumba wako na unafurahia mambo haya, na pengine una mambo mengine ambayo pia yanazidi kuibuka unapotizama kipindi hichi na ungependa kuwa na maswali ya kuuliza, tunakupa nafasi ya kuwa mhusika pamoja nasi katika kipindi hichi, kwa sababu hatujui kila kitu, lakini wewe pia ukituuliza tunapata jambo na tunajengana vile. Tuna namba katika runinga ambayo inapita pale, kwa hivyo nenda pale, andika ujumbe mfupi na uweze kutueleza swali lolote ambao uko nalo, na katika muda ambao unafaa tutaweza kulisoma na tutaweza kurudi kwako na majibu kwa ajili ya maswali haya. Kwa wakati huu tunachukua tu mapumziko mafupi, kisha turudi katika sehemu ya pili ya kipindi hichi cha H-Express. Usiende mbali. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mungu akubariki. Hujambo mtazamaji, na karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hichi cha H-Express, mahali ambapo tunajenga familia zetu ziweze kuwa imara zaidi na hata kumpendeza Mungu. Siko peke yangu hapa, niko pamoja na mwalimu wetu mzee David Omandi ambaye anazidi kutupa usia mwema, ambaye natarajia kwamba kama mimi mwenyewe unanipa motisha wa kuweza kutokuwa na wasiwasi kuhusiana na maisha ya kustaafu, nadhani pia wewe mtazamaji unazidi kujengeka katika hali moja au nyingine. Mwalimu, katika tulipokuwa tunaenda mapumziko tuliongea kwamba wapenzi ama mke na mme pia wanafaa wajiandae katika maisha ya kustaafu, na kuna mambo ambayo wanafaa wayafanye wanapojiandaa kwa ajili ya maisha ya kustaafu. Kisha tukaanza kugusia sasa haya mambo ni gani ama mawasiliano haya ni aina gani. Nadhani umeongelea kuhusu majukumu pale nyumbani. Sasa tuendelee, tuingie ndani zaidi. Tumeongelea majukumu, sasa tuende katika jambo lingine.
Asante. Unajua kuna matarajio ya kile ambao wanataka kuwa ama kufanya miaka ijayo.
Ndio. Ndio.
Tunapo retire tunataka tufanye nini? Hiyo inaitwa objectives ama aims.
Malengo.
Now waangalie priorities. Ninapoendelea kustaafu ni kitu gani ambayo kinastahili kifanywe kwanza?
Kipewe kipaumbele.
Mfano, kuna watu ambao hawana nyumba in rural homes.
Ndio. Kuna jambo la tutaishi wapi?
Sasa tutaishi wapi? Maana nilitangulia kusema ya kwamba kuna mvutano hufanyika.
Ndio.
Hapa ndio mali watazungumza sasa, hasa haya vile naendelea kukaribia kuretire. Ungetaka tuishi wapi? Inawezekana huu mji wa Nairobi ama mji ambao mmejenga kwa ile city ambao mnakaa, mmekaa miaka 30.
Ndio.
Na ina kichwa sense mmekaa mpaka mmezoea mpaka mnaona hii mji sasa hatustahili kuwa hapa.
Hapa ndio nyumbani.
Mawazo yatakuja ya kwamba ina kichwa sense ni vizuri tujenge a retirement home.
Ndio.
Objective ya kwanza, tujenge a retirement home.
Home.
Sasa pesa zote ambayo mtakuwa mnafanya mnapata, mtaanza kupanga ile boma mpya mahali ambayo mtafanya nini, mtaenda. Wakati wa kupanga ni wapi ambao mnaenda kukaa, mkumbuke ya kwamba facilities, zile vitu ambao viko kwa boma hili ambao mnahama sipatikane tena kule mahali mnafanya nini, mnaenda.
Ndio. Ndio, kukuwe na transition nzuri.
Kuwe na transition nzuri. Kama mko na swimming pool Nairobi, msianze kujenga nyumbani nyumba ambayo haina nini, haina swimming pool, kwa sababu mlikuwa mmezoea kuswim.
Haina swimming.
Kwa transition lazima muweke objectives zenu vizuri, na sio objectives peke yake, aim yenu ni gani?
Ndio.
Alafu number 2, mjiulize wakati ambao utaretire wewe, shughuli zako kwa hiyo boma, kazi zako, your roles zitakuwa gani?
Ndio. Ndio, ni gani? Ndio.
Mdefine roles mapema. Unajua kuna miaka ya nyuma kidogo ambao wanaume wana misbehave.
Ndio.
Anapoitishwa kitu, anapoitishwa tuseme kama ni mwiko na mke.
Ndio.
Uko karibu, mmekaa jikoni, uko karibu na mahali mwiko iko, alau mke akwambia kama nisaidie, hiyo ilikuwa ni vita miaka ya zamani.
Msaidie ule mwiko.
Lakini wakati ambao mmezeeka sasa, utakuja kuanza kuona ya kwamba mzee na mzee mwanaume na yule mwanamke wanaelewana na wanasapotiana.
Ndio. Vizuri zaidi.
Ikifika mahali mama anasema mguu inaniuma, siwezi kutafuta kuni.
Ndio. Ndio.
Mzee, si upasue hiyo Kuni iko hapo ni kupikia.
Hiyo kuni iko hapo nje.
Mzee anachukua shoka mara moja, anaanza kupasua.
Anapasua.
Miaka ya nyuma aungeambia mzee apasue nini?
Apasue kuni.
Kuni. Hiyo ni madharau.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu ya miaka inaenda, mnapanga what will be your roles. Huko kwa boma sasa umekuja, utakuwa unafanya kazi gani? Nitakuwa na supervise workers kwa shamba, nitakuwa naangalia ng'ombe na roles.
Ndio.
Na sio hiyo peke yake. Waulizane maswali haya. Wewe utakuwa unafanya kazi gani? Mimi nitakuwa nafanya kazi gani?
Nafanya kazi gani? So kusiwe na mgongano.
Alafu ni wakati gani ambao tutakuwa nafasi nzuri ya kuwa pamoja?
Pamoja.
Tuseme asubuhi tuwe very active, lakini ikifika saa 9 lunch hawa tukishakula tutarelax chini ya nini? Ya miti.
Chini ya mti.
Waelewane. Alafu waulize maswali haya. Ne, tutakuwa na mahusiano gani na watoto wetu na wajukuu?
Ndio. Na wajukuu. Ndio.
Je, mwajua ya kwamba wazazi wengine wanapoenda retirement, wanaenda retirement wakiwa na community kubwa sana ya kulea nyumbani tena.
Kweli, kweli.
Washasomesha watoto wao, watoto wamekuwa watu wakubwa, wengine wameolewa, wengine wamefukuzwa, wanarudi nyumbani na watoto.
Ndio. Wanarudi na watoto.
Sasa majukumu ya nao maswali haya yazungumziwe wakati wa kupanga retirement.
Yanaongezeka. Ndio.
Sasa tukisha retire na hawa watoto wa msichana fulani ama wa kijana fulani tutawafanyaje? Wawe factored katika hiyo mambo ya retirement. Otherwise itakuja kuwasumbua.
Amina.
Tutakuwa na wajukuu ama tutaishi maisha yetu bila kukaa wenyewe empty nest.
Tutakaa nao ama tutaishi sisi wenyewe empty nest.
Unajua maisha ya empty nest nayo ni mazuri, lakini yako na upweke.
Yako na upweke.
Watoto washaenda, mko peke yenu. Mama alikuwa amezoea kuitana majina fulani, uko wapi? Niletee hiki, niletee.
Nani yako hapo?
Nani yako hapo? Niletee hiki. Sasa wameenda, miguu inauma, pressure iko, diabetes iko, mko wawili tu.
Ndio. Ndio.
Yule ako na miguu kidogo ndiye anatumwa, ndiye analeta, ndiye anafanya.
Ndio anatumwa.
Yule mwingine ambaye ni mgonjwa anakaa hapo akiwa. Sasa mkiwa na wajukuu ni vizuri ama ni vibaya?
Ndio, hiyo pia lazima mjadili kwanza.
Kuna wengi mjadili. Kuna wengi ambao wakifika miaka hii unapata wanachanganyikiwa. Mpaka msichana fulani ambaye ako na watoto wengi aone huruma, aseme huyu mtoto na mdonate.
Wacha nimpe akae na wazazi.
Na mdonate aende kukaa na wazazi. Sasa unapata katika family huyu mtoto ambaye analetwa kwa wazazi ndio anakuwa kama mfanyikazi wao.
Ndio.
Kila kitu anafanya,
Yeye ndio anashughulika.
ni maisha ya uzee, wote tutafika hapo. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba panga.
Nadhani hapo tu mali umetaja jambo ambalo nadhani pia huwa linaleta msukosuko mkubwa sana, kwa sababu nimelishuhudia katika familia nyingi, hapo tu mahali pa kudonate. Nadhani pengine ungeongelea tu ni vipi tunaingia hapo, kwa sababu nimekumbana na familia nyingi, unapata vijana watatu ama pengine mama alibarikiwa wasichana wawili na vijana watatu, wote wana mtoto, lakini sasa ikifika nani ambaye atadonate, nani atapeana?
Asante. Atapeana vita ni ngumu.
Wengine wataanza kuangalia wapime, oh, mimi natoa senti, siwezi tuma mtoto wangu, mtoto wangu akienda kule hata imarika. Pengine hapo wanapitia vipi?
Unajua hapo ndio tunataka tulizungumzie kindani ya kwamba ni maisha magumu, maana wale wazee wa zamani waliishi miaka mingi kwa sababu relationship ya wao na watoto wao na wajukuu ilikuwa nzuri, walikuwa karibu, walipata watoto wengi.
Ilikuwa nzuri. Ndio.
Kama sasa wazazi wangu walipata watoto wengi.
Ndio.
Ukiona namba ya watoto ambao wazazi walipata na namba ambao ya watoto ambao mimi nimepata, nimepunguza. Nao nimepunguza.
Kwa sehemu kubwa sana.
Mimi napata mtoto moja mbili. Wale walipata watoto 10, 12 kuendelea. Nao watoto wajukuu wanakuwa wengi. Na hata wale ambao hawana uwezo mkubwa wanasikia vizuri mtoto yao akikaa nini na wazazi.
Kikana wana wazazi.
So wazazi walikuwa na available grandchildren.
Ndio.
Now miaka hii ni ngumu kwetu. Maana mtoto wangu wa kwanza anaishi mji fulani, ako na mke wake, ako na watoto wake.
Ndio.
Hao watoto wake ako na mipango mizuri, anawapeleka shule, anawapeleka shule.
Kwao. Ndio. Ndio.
Mtoto wa pili ako na mipango yake, mtoto wa tatu ako na mipango yake.
Ako na mpango wake.
Watoto wangu wameisha. Huyu mmoja anaishi Mombasa, mwingine anaishi Kisumu, mwingine anaishi ng'ambo.
Ndio.
Ni nani kati ya hawa ambaye atakuwa na mtoto ambaye ako available ili aje kutolea sisi?
Aende alee wazazi.
Mnaona miaka yetu ni tofauti na miaka iliyopita.
Ndio.
Sasa kila kitu ambayo tunaongea hapa ni kwamba mtakapokuwa mnazungumza pia mseme sisi hatuna wajukuu ambao watakuja kutulea.
Kweli.
Now, how do we find someone ambaye ataajiriwa?
Ndio.
Hawa wanaitwa shamba boy ama certain lady ambao pengine naye ako na shida kwake aajiriwe ili aje alee wazazi hawa.
Shamba boy. Kweli.
Now, hayo yawe factored. Hatutaweza kufanya kazi peke yetu kwa sababu miaka imetufikia, magonjwa yametulalia.
Haituruhusu.
Wakati huo tunahitaji mtu ambaye atakuwa anatulisha, analeta maji, anapalilia shamba nini.
Anapalilia shamba pale.
Hiyo ndio mtakuwa mnapanga. Na katika kupanga msungumzie jambo hili pia, kwa sababu tumefika miaka ambayo ni ya watu kukomaa. Biblia inasema miaka ya mtu kuishi duniani ni miaka 70, na ikiwa ako na nguvu zaidi 80, lakini ambayo imejaa nini?
Ni 70. 80.
Taabu.
Imejaa taabu.
Now, kuanzia miaka 50 kwenda mpaka ufike 70, matatizo haya ambayo tunazungumzia yamejaa hapo.
Kweli.
Now, muulizane maswali sasa, kwa sababu we are preparing for retirement, kuna uwezekano ya kwamba one of us anaweza kufa katika kipindi hichi, tutafanya nini?
Ndio.
Unajua Tabulanja, kuna sehemu ambayo watu wa Afrika especially hatupendi kugusa.
Kifo.
Kaliti pia topic. Mkae chini mume na mke mwanze kuulizana, ikiwa mimi nitakuwa wa kwanza, ikiwa mimi nitakuwa wa kwanza kufa, utaishije?
Siko kufa, wewe utaishi vipi?
Wafakte hiyo pia katika miaka ya retirement, akili ya kwamba kifo kinakuja kwa sababu uzee unakuja nacho, magonjwa yako.
Itayarishe akili.
Now ikiwa utakufa kwanza itakuwaje? Ili mtu aanze kujua ya kwamba anything can happen.
Inaweza tokea.
Lakini do you know ni tabu kwa Waafrika kuzungumzia hata utakufa.
Ndio.
Wengine wamerefuka mpaka hata wameanza.
Si hata wengine ambao wale wamechimba mpaka makaburi kabisa.
Sasa unaona huyo mtu anachimba kaburi, si mke wake hako, na anaona akichimba.
Ndio. Hako. Na anaona.
Obviously si hao watu wamezungumza.
Kweli.
Ya, hii ndio tunaongea ya kwamba mimi sitaki nikilala nikuwache ukiwa na matatizo.
Kweli. Kweli. Ukiwa na matatizo.
Maana watu huenda kwa sababu tumeishi nje, sasa tumekuja nyumbani tukiwa wageni, au watu wanaweza kugoma kuchimba nini?
Wanaweza kututenga, ndio kweli.
Sasa tutatengeneza kaburi mbili, yangu ndio hii na yako ndio hii.
Ndio ndio.
In case mimi nitangulie, usiwe na wasiwasi. Nimechukua insurance ya mazishi.
Ndio.
In case hiyo mambo ikifanyika, pewa pesa pale, organize hapa, chinjia watu ng'ombe wakule, kwa sababu lazima watu wakule, alafu niwekwe hapa.
Na mwalimu, nataka tu uongelee zaidi hapo kwa sababu umeanza kuongelea maneno ambayo kwa watu wengi ni kama yanawachokora masikio sasa. Katika masuala hayo kwamba mtu anaandaa mahali atazikwa, anaenda anachukua hata bima ya mazishi.
Hawawezi. Yes.
Kuna wanaita ile last respect.
Yeah.
Ongelea tu hapo kidogo kwa undani zaidi ili tuone hata manufaa yake ama kama pia si manufaa, kwa sababu vile umesema tu katika jamii nyingi za Kiafrika ni tabu kuanza kusema kwamba mimi nadhani miaka kama 10 ijayo nitakuwa nimefariki.
Unajua, asante,
Wengine hata watatema mate chini, waite hata mababu na mababu zako wawasamu waambie huyu kijana ameanza kupotea. Pengine hapo tu anaongea vibaya.
anaongea vibaya. Lazima watu ambao wanaopanga maisha ya retirement wajue ya kwamba kifo kipo.
Ni ukweli, usipende.
Upende usipende, kipo. Now, ninyi wawili, mke na mume, kaa chini muongee sasa, kwa sababu tumeretire, our retirement itatupeleka wapi? Ikiwa mtakataa kutoka town, basi anza kujiandaa ya kwamba in case one of us akifa, utamzika town. Kama kaburi zinauzwa kule Lang'ata, enda ununue kaburi.
Ndio. Ndio.
Ujue ya kwamba in case of anything, sitaki watu wangu wafanye nini? Wateseke.
Wateseke.
Kama unataka upelekwe nyumbani, mwambie mke wasiwasi, mimi nikifa sitaki kuzikwa wapi? Nairobi. Unajua, you talk, you are preparing. Unajua ninapozungumza mambo haya watu wanashangaa sana kwamba hiyo inawezekana.
Hii inawezekana vipi? Huyu mzee Omari leo amekunywa nini?
Mzungumze, no, no, asante. Wasungumze ama wasizungumze, this is a reality.
Ni ukweli kwamba hatufichi
Now, wale ambao huwa na mipango mizuri wanaegeza pesa kwa my insurance, bima, kampuni za bima, wakisema ya kwamba in case one of us afe, tunataka decent burial.
kwa bima. Bari.
Usipofanya hiyo mipango, Unatupatia kazi ngumu wale wengine ambao tunakujua relatives, kwa sababu our system hapa si bima, ni relatives. Kenya tuko na network nzuri sana.
Ndio.
Fulani amelala, utaona marafiki wako wote, relatives wote wanasema, "Oh, huyo mzee alikuwa mtu mzuri, wacha tuende tukutane." Mikutano inaanza kuwekwa, pesa zinakusanywa, unashikwa decently.
Ndio.
Kila mtu anasema, "Eh, huyo mtu alikuwa ameheshimika."
Alikuwa mtu wa watu.
Miaka hapa ni Kenya, lakini nchi zingine hakuna kitu kama hiyo. Ni wewe mwenyewe upange mapema. Kwa hiyo
Wanasema kule mitaani unapambana na hali yako.
tunapozungumza, unajua wakati mwingine vitabu vinaweza kuelekeza kwa wasungu kutoka kwa Waafrika, ama tukiwa kwa Waafrika tupeleke watu kwa wasungu.
Kweli. Oh, sasa uwe Mwafrika mzungu mweusi.
Sasa nataka kukuelezea kwa sababu haya ni mambo ambayo yanakuja. We copy culture ambayo ilikuweko na customs za Afrika inaenda ikilaliwa na ya wazungu.
Ikididimia.
Ya wazungu ni kwamba mtu anapanga mahali ataenda kusikwa.
Ndio.
Kama sasa hivi nikuelezea mambo ya Amerika kidogo. Ukienda kwa familia ya dada Ellen G. White, utapata the entire family wameshikwa mahali pamoja.
Ndio. Kweli.
Area tu kama hii nyumba, area tu
Walichagua tu kiwanja.
kiwanja wakanunua, kinalipiwa tax, kodi.
Kweli. Kodi.
Sasa every family member akifa anapelekwa pale.
Anazikwa pale.
Now how did it happen ya kwamba the entire family ya Ellen G. White wameshikwa hapo? Kwa sababu they planned, walipanga. Na hawa ambao wanakuja kusema hata hapa Kenya, nataka uanze kuangalia culture inageuka. Kuna mtu ambaye katika maisha yake akisha retire wanaagirira mke wake akawa, mimi nikifa msinipeleke kwa kaburi, nipeleke kwa ile moto ya Wahindi ile, mchome mwili yangu, hiyo maneno iishe.
Munichome. Cremation.
Umeiona ikifanyika hapa?
Ipo na inafanyika.
Halafu naanza kushangaa kwa nini huyu mtu aliamua. Mwingine anasema mimi katika my retirement in case nikifa, nataka kupeana mwili wangu uchukuliwe wanasayansi wengine wadonate macho, wengine wadonate nini, iende kwa wanasayansi ya mambo haya yanazungumzwa ili wakati ambao utakapolala, wacha kutegemea written wills peke yake.
Utumiwe kwa na wanasayansi. Wadonate figo, moyo na mambo mengine.
Ni vizuri mwenzako ajue mawazo yako yakoje. Kuna watu wengine wanasema mimi nikifa msinipeleke nyumbani, mnishike kwa ile shamba iko Ruai. Mimi nikifa lazima mnipeleke wapi? Nyumbani. Mazungumzo hayo yanafanywa wakati ambao mnapanga mikakati ya retirement.
Ni kuchokoze tu mzee, kuna wengine ambao wanasema mambo hayo mtu amesema, alafu wakati anakufa pengine alikuwa ameishi mjini, wakati wa kupelekwa nyumbani anakwamisha gari. Ni ukweli ama ni mambo tu ya wanadamu?
Kuna mambo ambayo Waafrika tunashindwa kuyaelewa. Ikiwa hiyo sio custom yako, utapuuza useme si kweli.
Ndio. Ndio.
Lakini kunazo cultures na customs ambao watu walikuwa wanaamini vitu na vinafanyika. Kuna wengi ambao wameshuhudia.
Ndio.
Hata yule ambaye wanasema yule ambaye alikufa hakutaka apelekwe wapi?
Amezoea Mombasa.
Amezoea Mombasa na hataki kupelekwa nyumbani. Si unaona mtu fulani akifa, alafu iwe ya kwamba nusu ya relatives wameamua asikwe mjini, na clan inasema kulingana nasi huyo mtu ni mtu mkubwa, lazima asikwe kwa ancestors zake.
Ndio. Ndio.
Kunakuwa na nini? Mvurutano.
Mvurutano.
Sasa ikiwa clan itasucceed kuchukua mwili nyumbani against the wife's will na watoto, utaona ya kwamba pengine ikifika njiani hiyo gari inashindwa kwenda. Hiyo ni story ambayo tunaambiwa, siwezi kuthibitisha, lakini nataka kusema wale ambao wanatoka kwa hizo area, na kuna watu wameona wakiongea hao wenyewe wakiongea na maiti, hata saa ingine wanampiga slaps, wanamwambia wewe kubali tuende nyumbani.
Ndio, hakuna udhibiti. Asante. Nadhani swala hili ni kubwa kwa sababu katika miaka ya nyuma kulikuwa na kesi kubwa sana kotini, nadhani ya huyu jamaa maarufu sana, msomi maarufu Bwana SM Otieno, pamoja na familia yake kutoka kule Nyalgunga.
Otieno ya.
Ilikuwa inaitwa Umira Kagere Clan.
Ya, hiyo ndio tunazungumzia kama hiyo sasa.
Nadhani kulikuwa na mvutano mkubwa sana mpaka kesi inashindwa tu na maneno mawili kwamba kulikuwa na tofauti ya home na house. Na mawakili wakaweza kushinda ile kesi.
Tuachane na hayo tu kwa sababu tumebakisha dakika kama 3 hivi tumalize.
Yeah.
Na ni somo ambalo unaliona kwamba lina mambo mengi makubwa, kwamba unagusa moja na ni kama linatoka na bubbles nyingi zaidi. Sasa unashindwa utakaa hapa ama utasonga mbele.
Asante.
Tuendelee tu hapo. Nadhani pia ningempatia tu mtazamaji wosia kwamba unajipanga kwa ajili ya kustaafu.
Asante.
Kuhusiana na senti, kwa sababu nadhani hatutalimaliza leo, tunaweza endelea hata katika kipindi kijacho. Lakini kwa ufupi tu kuhusiana na senti, wengi huwa tunafikiria kwamba pengine si huwa wananikata pesa kila mwisho wa mwezi, pengine hiyo itanisaidia nikiretire. Je, kuna wosia mkubwa zaidi kuhusiana na masuala ya senti ama uangalie tu ile pesa ya pension?
Asante. Asante. Pesa hupungua wakati wa retirement. Kwa sababu kama ulikuwa umezoea kupata 200,000, utaanza kupata 80,000.
Ndio.
Matumizi yako, akili yako haitatoka kwa ile ulikuwa umezoea kutumia.
Ndio.
Kwa sababu kama unaenda kwa supermarket unanunua vitu ya 80,000, unasahau ya kwamba mshahara yako imerudi chini, unaenda kufanya shopping ya 80,000, unamalizia pesa zote wapi? Kwa shopping.
Katika supermarket.
Si vyema mtu kutegemea zile pesa ambayo tunawekewa kama za pension. Kwa mfano, unapofanya kazi unakatwa pesa fulani, kampuni inakuongezea pesa fulani, unachingojea mpaka ukija kuretire unapewa pension. Ile pension ni nzuri, lakini hizo pesa zitakuwa zimeliwa na inflation.
Ndio.
Ukitazamia hiyo, wakati unakuja kupewa hizo pesa unaona ni nyingi, kumbe
Inaweza kuwa hata milioni 10.
asiwezi kufanya kitu. Miaka ya saa hii shamba ambayo inanunuliwa milioni 10 unaiona, lakini miaka 10 ama 20 ijayo ile shamba ya milioni 10 inauzwa milioni 50.
Ndio. Kweli, huwezi fikia sasa
Sasa huwezi kufikia. Meaning plan for your retirement kwa kuegeza
kwa kitu fulani,
pesa kwa vitu vingine ambavyo vinaleta pesa. Kwa mfano wale ambao wamepanga kupangisha nyumba ni kitu kizuri.
Kitu cha busara.
Wale ambao wamepanga kupanda miti, miti huleta pesa mingi wakati wa uzee. Hata miti inaweza kukulea ikupeleke hospitali.
Kweli.
Maana if you have a forest ya miti ambayo mti mmoja unaweza kuuza na 50,000, ni hospitali gani hautapelekwa ukiwa mzee wakati magonjwa yamezidi? Kwa hivyo ni vizuri kupanga vitu mingi mnapojiandaa, kwa sababu miaka ya retirement inafanya nini?
Inakuja.
Inakuja.
Sasa.
Nataka kusema kidogo kwa watazamaji ya kwamba mambo ambayo tunayoyazungumzia yanafungua wengine mawazo. Kama wewe umeajiriwa kazi sasa, uko na mke wako, tafadhali jua vile mnavyoendelea kuzeeka, kuna mambo ambayo yanakuja. Anza mipango mapema, na mtakapopitia hizi stages ambayo tumezungumzia, it's a reality.
Ndio.
Kama mimi sasa nimeretire, niko kwa retirement age hiyo, vitu vingine ambayo nilikuwa nipange mwanzo, kama sikupanga vizuri, I'm suffering.
Ndio.
Lakini kama nilipanga, unaona nafurahia maisha, naendelea kutazamia mbele ya kwamba yale ambayo yanakuja pia ni mazuri, kwa sababu hiyo ndio maisha ya mwanadamu.
Amina. Amina.
Asante.
Asante Mwalimu Omandi, nashukuru kwamba umetupa usia mzuri kwamba hata wewe uko katika hiyo bracket ya retirees, lakini unaishi kama mfalme.
Yeah. Asante. Bwana asifiwe.
Tunashukuru Mungu kwa hilo. Na mtazamaji, nadhani umeweza kugundua kwamba lazima tupange mipango kwa sababu kustaafu kunakuja. Hatujamaliza somo hili, bado liko zito na lina mambo mengi makubwa. Kwa hivyo popote ulipo, zidi kukaa pamoja nasi tukiendelea na uchambuzi huu wa somo hili, na tutaweza kupata mambo makubwa ambayo yatatujenga tunapoingia katika kustaafu. Hatutaingia kama watu ambao hawajui, bali tutaingia jinsi mzee Omandi ametueleza hapa. Tutaweza kuishi tu kama wafalme jinsi tulikuwa tumezoea. Hadi hapo tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo, na tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Nazidi kutuma jumbe, tunazingoja na tutafurahi sana tukiona ujumbe wako katika simu zetu ili tuweze kunena pamoja nawe. Hii imekuwa runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni H-Express. Tumefika tamati mtazamaji, hadi wakati mwingine. Mungu akubariki wewe pamoja na hali zako.